Now guys, in this video you are going to be shocked. Don't try to swipe up. First of all, on Tuesday I told you that the crowd ambayo iliweza ku turn out ku attend William Samoei Arap Ruto's event ama program pale Mount Kenya ilikuwa imelipwa. And most of you at the comment section mli confirm ilikuwa imelipwa. And don't forget, yesterday I want just to play to you clips ambazo zinaonyesha kwamba hii crowd wakati ambapo William Ruto anahutubia akimaliza inafuatanisha William Ruto kwengine ili aweze kuhutubia. Na ukiangalia bodabodas ambao walikuwa pale, kila bodaboda alikuwa amebeba watu watatu, kumaanisha bodaboda alikuwa amelipwa 1000, then watu ambao wamebebwa ni 500 500. So motorbike moja ilikuwa imebeba 2500. Unaona watu wangu, I don't want you to swipe up this video. Na kwa hii video guys, naenda kukuonyesha jinsi ambavyo pia William Ruto anajaribu kutumia tactics fulani ku make sure anaenda na Mount Kenya East, because Rigathi Gachagua anatoka upande wa Mount Kenya West and the Deputy President Professor Kithure Kindiki anatoka Mount Kenya East. Unaona watu wangu, in this video, first of all, angalia hii crowd.
Tuketi sasa, tuketi. Haya, ameshughulikiwa, tuketi. Sawa sawa, haya sawa, tuketi, tuketi. Asante, asante. Can we be seated kindly? Can we be seated?
Unaona watu wangu, so hiyo ni crowd ambayo Wakenya hawakuwa wana expect iweze kuescort William Samoei Arap Ruto. And number two, I want you to witness this one. Angalia.
Wapate mahali pazuri pa kusoma so that we move together as citizens of this country na tuhakikisha kwamba masomo inatembea sawa sawa. Wacha nimchukue sasa nimuulize Mheshimiwa Kabogo ambaye ni waziri wetu wa ICT atusalimie.
Halo. Ngai ũcio ũngĩ mwĩra nĩageithio nĩ Kabogo we. Kana Ngogo. Mheshimiwa Rais.
Hiyo ni crowd ambayo William Ruto amekuwa akihutubia. And don't forget, ndo hawa wanaelekea tena kwengine mahali ambapo William Ruto anaelekea. Angalia. Unaona watu wangu? So uniambie kwenye comment section. Uniambie kwenye comment section, au watu walilipwa ama hapana? Niambie tu kwenye comment section peke yake. So in this video we are going to cover kila kitu and tactics ambazo William Ruto anatumia kutaka kuwin support ya watu wa Mount Kenya. Unaona watu wangu? First of all, ensure umelike video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena unaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetee kwa kila kitu ambacho nakifanya kwa minajili ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mioyo mikunjufu ensure mna subscribe ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, kitu ya kwanza, William Ruto is using Ndindi Kimani, William Ruto is using Kimani Ichung'wah kutambua ile secret ya 10 billion kwamba Rigathi Gachagua wanted 10 billion yeye peke yake, sio pamoja na watu wa Mount Kenya. It means Rigathi Gachagua wanted to sold people of Mount Kenya. Na kulingana na hii clip utakuja kuona kwamba kuna uwezekano ya watu wa Mount Kenya kuwa convinced kwamba Rigathi Gachagua wanted to sell them.
Unaona watu wangu, na hiyo ndio itakuja tena kufanya watu wa Mount Kenya waweze kuwa misused na kuingia upande wa William Samoei Arap Ruto. Sikiza.
Sisi pia kama watu wa Mlima Kenya tunataka tukuambie, hatutakubali mtu yeyote ama kundi lolote lije kati yetu na wewe kwa hii serikali na ile kazi tuliahidi watu wetu. Na ndio maana Rais, sisi wengine tulisimama kidete wakati watu wengine walitaka kupiga watu wa Mlima Kenya mnanda wawauze bilioni 10, tukakuambia usilipe mtu pesa. Kama uko na pesa tumia kwa hao wananchi, kwa barabara zao, kwa vyuo vikuu vyao, kuwawekea stima na mambo yao ya maendeleo. Ama watu wa Meru inyuĩ nĩ mũkwendio mbeca? Mũndũ ũcio waugaga mwendio mbeca rĩ, ndĩ ndaumĩririe, ndĩ tiahurũke, inyuĩ no mwendio mbeca? Atĩ mũndũ akoma ũguo ageciria inyuĩ no mwendio mbeca, atĩ kura cianyu cithogorwo bilioni 10. Kura cianyu nĩ cia bilioni 10. Mheshimiwa Rais, wao watu wamesema kura yao ni ya bilioni kama 500 ya maendeleo, sio bilioni kidogo ya kupea mwanaume moja kupelekea watoto yake na bibi yake. Kana tiguo andũ aitũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra siasa cia ukabila? Mwauga tunyitane, tushikane sisi wote tukiwa nyuma ya Rais William Ruto na Kithure Kindiki. William Ruto afanye yake yake 10, si ndio? Alafu Kithure Kindiki, vile sisi nyinyi mmetusaidia, githĩ mũtiatũteithirie Mwai wa Kibaki, mũgĩtũteithia Uhuru wa Kenyatta, kaĩ ithuĩ tũngĩteithia andũ a Meru tũngĩthũa? Githĩ William Ruto arĩkia yake 10 to tũnyite Kindiki ũyũ nake atwarithie yake 10 nĩ gĩa kũu. Mwathani amũrathime.
Number 3, William Ruto yesterday, don't forget, alitaja mabarabara ikafika certain point akaamua kucheka, kumaanisha huyu jamaa anacheza na watu wa Mount Kenya ama anacheza na Wakenya, because hizi mabarabara anataja kuonyesha kwamba yeye anajua hizo places zote. So kama ni kuunda ataunda. So hiyo ni kutafuta support ya residents. Sikiza.
Ameniambia kuna daraja inaitwa daraja ya Muthigiti Karira Kioria. Hiyo daraja huyu mama amenisukuma sana. Sasa inabidi niende nijipange, nihakikishe kwamba hiyo daraja nimejenga, si ndio? Lakini barabara zenu zingine nimeshatafuta pesa, nimeleta contractor na sasa itaendelea. Kwanza ile barabara mrefu ya PI pale kilomita 55, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumbuini, kwenda Ndindiruko, kwenda mpaka Kiandegwa. Hiyo barabara kwani nyinyi, wacha niwaulize. Sikizeni, sikizeni. Si mnajua mimi nimekuwa hapa Kirinyaga siku mingi. Mimi nimetembea Kirinyaga hii nikiwa mbunge. Mimi nimetembea Kirinyaga hii nikiwa waziri nikiwa naibu waziri wa Mheshimiwa Moi. Mimi nimetembea hapa nikiwa waziri wa Mheshimiwa Kibaki. Mimi nimetembea Kirinyaga hii nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta. Kwani nyinyi mnafikiri mimi natembea hapa siwezi kufikiria majina ya pande hii ni gani? Hii miaka yote. Sikizeni bwana. Sawa sawa. Wacha nirudie hiyo barabara, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka hapo PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumbuini, kwenda Ndindiruko, kwenda Marurumo, kwenda Kiandegwa. Hiyo barabara iko ama haiko? Na sikizeni, hiyo barabara lazima nijenge, kwa sababu najua imekuwa barabara imewasumbua miaka nyingi.
And I made a commitment that I am going to build that road kwa sababu ya watu wa hapa Mwea na watu wa hapa Kirinyaga. Na sio hiyo barabara peke yake, tuko na barabara nyingi, na tumekubaliana na hawa waheshimiwa wabunge wenu na gavana wenu, na tumekubaliana ya kwamba kazi ndio itasonga mbele, fitina na chuki na ugomvi na ukabila itabaki nyuma. Ama mnasemaje watu wa hapa Kirinyaga? Neguo, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe?
Ajiepushe na ule kuchafua mkutano wa rais. Na sisi tunataka kusema mara nyingi viongozi ndio hutumia wananchi hawa sisi ambao ni wa chini kuchafuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Hatutaki kiongozi yeyote hatumie kijana, atumie yule anapambana kuchafua, na mara ya mwisho wao wanabaki kufanya nini? Kwenda kule juu. Hiyo ndio kitu tunataka kuepuka, na tunataka kujua president anapokuja yale maendeleo anayaleta kwetu sisi yanatufaidi, hayatufaidi? Yanatufaidi ili tuweze kuendelea mbele, na ndio maana tunaweka zile ajenda mbele ambazo president wetu anazungumza, na mwongozo ule tutakuwa tunapeana kila wakati katika bunge hili, ndio mwongozo utakuwa unafuatwa. Tuko na Sergeant at Arms ambao wanafanya kazi yao, hao watafanya kazi yao wakati wowote tuko na bunge hili. So mada yetu ya leo, na wabunge mnakumbuka tulianza tukisema kwamba mada yetu ni je, kukaribishwa kwa Mheshimiwa Rais katika Mlima Kenya uko na goodwill ama ni bad will? Na je, mkutano wake utakapochafuliwa ni nani wa kulaumiwa? Hilo ndio mada tulikuwa nalo leo, na wanabunge najua kuna wale wanangetaka kuzungumzia mada hii ili waweze kupea mazungumzo yao. Mheshimiwa, naomba uzungumzie jambo hili.